Kanisani. Kumbuka mambo ambayo Mungu amekutendea katika wiki yote hii. Haleluya. Sio vizuri uje hapa alafu ukae hivi uanze angalia wenzako. Hapana. Ni vizuri unafika hapa na wewe ingia katika roho ya ibada. Tunasikilizana? Tunasikilizana? Imba kama mtoto aliyekombolewa, si ndio hivyo? Ni lazima umwimbie Mungu. Mimi kila mara nawaambiaga kwamba sisi tulikuwa tunaimba hapa zamani na ngoma tu bila vyombo, lakini kule chini kusante walikuwa nasikia kisiko tunaimba huko. Kisha leo tunakuwa na hii mic inatusaidia, tunakuwa na vyombo, lakini hata hivyo sauti zenu zinaishia hapa hapa tu. Sio vizuri. Ni lazima kumwimbia Mungu. Okay, tunafika muda mzuri wa kusikia neno la Mungu. Tunasoma Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza hadi 3. Tunaweza kusimama kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza.
Tunasoma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mstari wa pili. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Okay.
Amen.
Mungu shusha baraka kwenye neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen, amen. Kabla ya yote, mwalimu wetu ambaye alikuwa anatusaidia siku hizi leo hakupata muda, amesafiri. Sasa ni somo gani ambayo tulikuwa tunasikia siku zote hizi? Tulikuwa tunasikia somo gani? Dada kule nyuma. Masaisho. Tumpigie makofi. Tuseme sisi sote masaisho. Masaisho. Okay, ndugu natuandikia hapa kwenye ubao. Sasa leo tutasikia siku za mwisho. Tuseme sisi sote siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Haleluya. Maandiko yanasema kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na wakati wa ajabu, wakati wa hatari. Amen, amen. Haleluya. Okay, tunaanza sasa kushuka polepole na maandiko, tusikie kile neno la Mungu linasema. Unatusomea pale. Tukae kimya tusikie nini neno la Mungu linasema.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Mungu anasema, Yesu anasema ya kwamba ufahamu neno hili. Ni neno gani? Siku za mwisho kutakuwako na wakati wa hatari. Amen, amen.
Haleluya! Tusikie sasa, siku za mwisho kutakuwa hatari gani?
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Kitu ya kwanza ambayo itakuwa katika siku za mwisho, kwanza watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Amen, amen. Haleluya. Mnajua mtu kujipenda yeye mwenyewe kiasi kwamba hata mnaweza pewa kitu fulani kwamba yako hii ya mwingine hii, lakini sababu unajipenda wewe mwenyewe hutaki kupatia mwenzako. Sababu gani? Unajipenda wewe mwenyewe. Tena wenda mnaweza kwenda fasi fulani, wanawapigia chakula, wanaweka sumu ndani. Unajua habari kwamba humu mko sumu, lakini sababu haupendi ndugu yako, unajipenda wewe mwenyewe, unapaswa kumwambia eh, bwana, acha kula, mko sumu. Unamuacha tu, anakula, anakufa. Amen. Maana yake wewe unajipenda wewe mwenyewe, haupendi ndugu yako, haupendi kaka yako, haupendi wengine. Haleluya. Sasa hiyo ni dalili, ni alama ya siku za mwisho. Ukiona uko hivyo, ujue ya kwamba uko katika Laodikia, uko katika wakati wa mwisho. Tusikie.
wenye kupenda fedha,
Wenye kupenda pesa. Haleluya. Leo hii unaanza ona na mtoto wa miaka 2 anaanza jua pesa. Manake watu wote leo ni pesa tu. Wengine wako wanauana sababu ya nini? Sababu ya pesa. Wengine wanagombana sababu ya nini? Ukiona unajipenda sana, kupenda sio vibaya, ile kupenda sana kiasi kwamba unaanza fanya mambo mabaya, ujue ya kwamba uko katika wakati wa mwisho, uko katika Laodikia. Amen, amen. Tuko tunaelewana? Tushoke.
wenye kujisifu,
Wenye kujisifu. Unajua kujisifu nini? Unafika fasi fulani unasema, unaona ule hawajui vile, ni mie tu, ni mie tu, mie ndio najuaka tu. Unaona, Mkristo hawezi kufanya mambo kama hayo. Haleluya! Mkristo ni mtu ambaye anasemea wenzake kweli, anasemea wenzake nini? Unawasemea kweli, unawasemea mambo mazuri hata kama hawako, lakini hapana kufika fasi unaanza kujisifu. Unaona ile nguo ni mie nilimpatia, kwa hiyo singempa kama ana. Unasema nini? Hiyo yote ni alama ya nani? Ya shetani. Na hiyo ndizo alama ambazo zitakuwa katika wakati wa mwisho. Amen, amen.
Wenye kiburi,
Watu katika wakati wa mwisho watakuwa na kiburi. Haleluya! Watoto leo wanaanza kuweka kiburi mpaka kwa wazazi wao. Hiyo ni alama ya siku za mwisho. Na watoto wote wanaoweka kiburi kwa wazazi ni watoto wa shetani, sababu ni neno linasema. Kwa hiyo ukitimiza hiyo neno, ujue ya kwamba unaenda kuzimu. Haleluya! Mtoto ambaye yuko na adabu, mtoto wa Mungu hawezi kuwa na kiburi kwa wazazi wake, hawezi kuwa na kiburi na watu wengine. Haleluya! Mtoto ni lazima wao wanakusifia mkartie yenu, mwaveni yenu. Wao wanasema kwamba kama hapa kuko mtoto mwenye ataenda mbinguni ni fulani, waseme wewe. Amen. Wasiwe wanasema kwamba huyu mtoto iko naenda kwa kanisa bure, lakini tabia zake hazifanani na kanisa. Hivyo ujue ya kwamba utapotea. Ni lazima tabia zako, mwenendo wako ufurahishe watu Watu watakuwa wenye kutukana. Mtu yeyote ambaye iko hapa kazi yake ni kutukana wenzake, ni mtu wa kuzimu. Sababu Mkristo, ndani ya kinywa ya Mkristo mnatokaka tu baraka. Haleluya! Si mnajua shalom inamaanisha nini? Shalom maana yake nini? Shalom. Shalom maana yake nini? Shalom. Shalom maana yake amani. Si ndio tunakuwa tunasalimiana? Shalom. Maana yake namwambia amani. Amani ya Yesu iwe pamoja nao. Ndio shalom. Kwa hiyo Mkristo haiko mtu wa kutukana tukana. Mkristo ni mtu wa kusema mambo ya kuleta baraka. Tunasikilizana? Kwa hiyo tuko hapa, awe mdogo yako, awe mkubwa yako, hata kama amekosea, mwambie kwamba ulinikosea, sikujisikia vizuri, kwa hiyo unisamehe na Mungu akusamehe. Lakini sasa hata umtukane ndio itakuwaje? Utamtukana, dhambi, kosa inakuwa tena yako, unaenda wapi? Kuzimu.